Habari zenu wanabunge.
Shukuru, asante sana, nashukuru.
Kwa kweli mada iliyokuwa hapa ya gavana wa Matangi, mimi sioni ajabu kwa Matangi kupatikana na fedha kama hizo, kwa sababu Kenya tumezoea rushwa. Kwa mfano ulio hai kwanza, tuliokuwa na ndugu yetu sisi tu hapa Mombasa, Mkala alikuwa kwa Kenya Port Authority, patikana paka na gari la rais wa Uganda kule kwao, aliweka kwenye tonobari na pesa pia akapatikana nazo mamilioni, akasema pia ni pesa za nini, za chakula hizo hizo. Spika sijui kama amesema, maana alikuwa jamaa yake yule Mkala, marehemu sio jamaa yako,
Marehemu Marehemu alisimama 2013.
akawa mbunge wa Kinango, aliwahi kuwa mbunge.
Yeah. Tano.
Pili, ndani ya Kenya hakuna gavana maskini, licha hawa ambao wako sasa kina Matangi, hata wale waliotoka, hakuna gavana Kenya maskini. Sasa wewe utajaza mwenyewe. Na hakuna gavana ambaye hana manyumba ndani ya nchi hii ya Kenya, kila sehemu hakuna. Ali Hassan Joho alihudumu miaka 10, bilionia ama trilionia, miaka 10. Wewe unaishi Kenya miaka hii, unaona laki moja katika akaunti. Sasa hakuna gavana maskini. Hii si ajabu mimi yeye kuchukua zile pesa, ni kawaida. Tukija tena ndugu zanguni, serikali hii ama serikali hizi za Kenya, ndugu yetu, tulikuwa kuna waziri wa fedha alipora pesa ngapi? Arori na Kimwerere. Arori na Kimwerere yuko wapi? Mamilioni. Kisha sasa hii washtaki serikali imlipe kwa kumharibia jina. Kenya yaitwa Kenya. Kwa hivyo mimi sishtuki boss, ati oh, sipeke mada hiyo, hakuna. Wala hakuna lolote atakalofanywa, hakuna. Pili, tukija kwa siasa za Riggy G na Natembeya, hii ni kawaida ya za nchi za Kiafrika. Ukishakuwa ni mpinzani wa serikali utafanyiwa intimidation kila aina. Tumeona hata kule mpinzani wa Tanzania Tundu Lissu ameandikiwa uhaini. Kwa hiyo serikali kawaida, ukishakuwa mpinzani wewe, kazi yako wewe utalala ndani ukitoka, utalala ndani ukitoka, mpaka raia wawe na fikra mbadala ya kwamba serikali inadhulumu nini mpinzani. Nikiwauliza kama Riggy G asema anaogopa, Riggy G mimi nasema haogopi, ile ni siasa. Raila Odinga anakaposhindwa huwa alete maandamano. Kwa nini alete maandamano? Iwafungwa. Wewe fanya maandamano leo kama tukula mataka zitakutoa ndani. Kwa hiyo Kenya ukiwa mpinzani ni biashara, ukiwa wale wanafanya biashara baina ya serikali na upinzani. Kwa hiyo Kenya mimi sioni tofauti ya Riggy G akisema ile anasema tu kisiasa kuwa anatishiwa, lakini wale wako kazini na Ruto hawezi kumfanya lolote Riggy G wala Natembeya, kwa sababu siasa iliyoko sasa ya Riggy G na Natembeya kule wanamwaga sumu sana, wanamwaga sumu sana chini ya William Ruto kwamba huyu hatufai. Tukija tena tukimalizia masala ya ndugu yangu Omar Mwinyi. Omar Mwinyi ile anayosema pia yeye kwa dada yetu aliyosema kwamba Omar Mwinyi aende zake wapi? Nyumbani aache vijana. Ni kweli, lakini historia ya Omar Mwinyi haijui dadangu huyu, haijui. Omar Mwinyi ametoka mbali bosi. Na Omar Mwinyi kukiacha hiki kiti labda watu waende kwa kura. Usidanganywe na Omar Mwinyi atatakia atatuatia mwache sijui Ogutu sijui nani, hamna. Hakuna. Omar Mwinyi ameanzia akatoa IPK. Nani ambaye anajua IPK? Wakati anampinga marehemu Sharif Nasir. Sasa Omar Mwinyi ni gwiji wa siasa, anajua vitisho, anajua nini, anajua. Omar Mwinyi usicheze naye bosi. Omar Mwinyi mimi nawaambia labda watu wajipange wamtoe kwa kura, si ati kumwambia ajiuzulu. Mwanasiasa yoyote hawezi kuambia tatacha, hapana. Mimi wako na mbunge wetu mmoja, mzee wetu marhumu Ramadhani Seif Kajembe, ilipokuwa kwa hii Jomvu na Changamwe ni sehemu moja, walikuwa kwa wabunge wakileta nomination zao hapa, Wale wabunge kina Ondato, si kama namkumbuka mtu mbunge mmoja kitu Ondato na kina Mwaro. Sasa wale walika pale nje, Kajembe anatoka kupeleka nomination. Kajembe akasema do, hapa mimi nitatumia mbinu gani hao jamaa kuja na wafuasi wao na wabunge wako hapa. Kajembe akasema hii kazi ndogo hawa watanipisha. Kajembe vile alivyokuwa na tumbo tumbo marehemu na nguvu kidogo, akatoka akaja mbio, akifika pale karibu na tumbo tumbo akazunguka, mimi hapa tadunga mtu kisu mimi hapa. Wale wote walikimbia. Alitumia siasa na akaenda zake. Baadaye Kajembe akamwambia mimi nitashinda na samaki watanini, watanipitisha, na akapita kweli. Ile ni siasa. Hata marehemu Sharif Nasir alikuwa kwa alama yake ni ndovu. Nani ameweza kupigana na ndovu? Na Bwana Balala alimshinda, hakumshinda. Kwa hiyo tuchukulieni haya mazungumzo ya kuwa Omar Mwinyi ajiuzulu. Hata Omar Mwinyi mwenyewe ukimfuata vizuri atakwambia mimi sisimami tena, mimi sisimami. Hata Badi Jongo kusema hivyo sisimami, wakati election yuwasimama. Kwa hiyo ni wale viongozi wanaompinga Omar Mwinyi kujifunga kibwebwe kikweli kweli, huyu mzee ende zake nyumbani. Lakini kusema hata Omar Mwinyi aache, wangeacha kina Raila wanalala kila saa, kina Raila hawaachi. Shukrani.